Labda niko na connection kitu imebaki ya huko juu. Nimekaa miaka 7 nikikataa na maisha yangu imesimama kabisa, niko desert spirit. Hakuna kitu wananikujia wananiambia rudi toa kafara.
Lakini hawakukujii.
Sasa hiyo ndio maisha nakaanga.
Ulikuwa umetoa kafara?
Nishaitoa kitambo nikiwa huko, lakini tangu
Ukatoa kafara ya nini?
brother yangu
Mkubwa ama mdogo?
mdogo
Nasema ulimtoa aje ndiye akufe?
aligongwa huko kwa shule, alikuwa anamaliza shule university, akagongwa na mtoto mwingine hapa kwa kichwa.
So wewe ulifanya aje ndiye agongwe?
Niliota tu kwa ndoto.
Ukaotaje?
Nimekaa na watu tukiwa na agreement na watu wa huko,
Eh? Mulikaa wakakwambiaje?
wanamtoa wanamuua.
Wakakwambia umuue. So wewe ulimfanya nini kwa ndoto ama hakuna?
Mimi hata hiyo siku akufe nilisahau hiyo ndoto. Sasa ndio nikakuja nikakumbuka baadaye kama amekufa. Nili vitu tu nimekaa na watu kama meeting. Sasa huu mnakubaliana. Nikaanza kuona.
Sasa mwisho umekaa nao lini?
Siku hizi nimekataa 7 years kutoka 2019 nimekuwa nikikataa. Sasa sioni nikikaa nao, labda nikiota na huyo brother yangu. Na hizo vitu zinaniambia nirudi nitoe kafara. Sasa hivyo tu ndio ziko. Na zina si utoe watu wengine uendelee kutoa watu.
Utoe nani kafara? Zinakwambia utoe nani?
Sasa
Wewe umeolewa?
siwezi, sasa tangu nikatae hiyo mambo siwezi kupata mtu ama ni job nakaanga tu hivyo.
Unaishi na nani?
Nilirudi ushago juu ya kukosa job. Nilirudi kwa wazazi.
Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi, makosa,
Kila mkataba niliyofanya na shetani
kila makataba niliyofanya na shetani leo nimeikataa.
leo nimeikataa. Mkataba ya kutoa damu
Mkataba ya kutoa damu nimeikataa.
nimeikataa. Na kila kikao cha mashetani siko kwa hicho kikao.
Kila kikao mashetani, siko kwa hicho kikao.
Bwana Yesu, nitakase na unioshe.
Bwana Yesu, takase na unioshe.
Roho Mtakatifu, nihurumie.
Roho Mtakatifu, nihurumie.
Sitaki shetani na sitaki kumtumikia.
Sitaki shetani, sitaki kumtumikia, nataka nikutumikie.
Nataka nikutumikie wewe. Toka ndani yake. Out. Fire on your kingdom. Fire all over. Toka, enda. Toka. Changanikiwa. Toka kila agent. Toka. Toka fire. Fire all over. Fungua enda. Eh?
Hapana.
Wewe ni nani?
Mimi ni mke wake.
Auntie, ulimfanyia nini?
Haizi toka.
Hawezi. Ulimfanyia nini ndiye asitoke?
Sina katana yeye haizi toka. Unajua kitoka hiyo kafara mimi ndio natoa na siwezi kukubali.
Ulimfanyia nini? Ulimfanyia nini ndiye asitoke auntie?
Kuna sina shika tu na kataa.
Ulishikaje maisha yake?
Huyu ni alienda kwa pasta akaitishwa mbuzi.
Alienda kwa pastor?
Mwenye aliitishwa hiyo mbuzi. Tukachukua hiyo deliverance, tukachukua nyota yake ya kufunguliwa. Huyo pastor akamwekea roho ya kuishi hapo. Sasa huyo anaishi hapo, haizi toka.
Anaishi kwa huyo pastor.
Anaishi hapa kwa shetani, hiyo ilifanya kaange hapo, haizi toka.
Na pastor na mbuzi anakujia wapi?
Aliitisha, alienda akamwambia atoe. Alienda kuombewa tu kama kawaida yake. Huyo ana nyota ya maombi.
Hiyo mbuzi ilikuwa ifanye nini?
Si ilikuwa aliambiwa atoe ndio hiyo kitu iishe, hizo mambo za shetani.
Akakataa kutoa.
Akatoa na akatoa na ikachinjwa hapo akiona.
Akachinja hapo kanisani. Mkaingilia hapo.
Na tukakula hadi hiyo mbuzi.
Haya, chomeka na hiyo mbuzi. Damu ya Yesu. Chomeka na hiyo mbuzi. The blood of Jesus. Fire all over every covenant. Blood covenant. Maagano ya mbuzi. Chomeka. Fire all over. Fire all over. Fire all over. Chomeka. Chomeka na hiyo mbuzi. Chomeka uende. Chomeka. Chomeka. Fire. Chomeka enda. Angaika. Kwa jina la Yesu. Vunja hiyo damu ya mbuzi. Fungua haraka. Fungua uende. Vunja hiyo damu ya mbuzi. Vunja kabisa. Vunja uende. Vunja. Vunja enda. Fungua haraka. Fungua. Fungua enda. Loose, come out. Vunja hiyo maagano. Loose, Utamalizwa kabisa. Fire. Fire. Fire all over. The blood of Jesus. Fire all over. Changanikiwa. Chomeka enda. Chomeka.
Chomeka, chomeka, chomeka. Fire, come out. Chomeka.
Ai, sasa sikuli tena. Hakuna kafara anatoa tena kweli. Siamini hata macho yangu.
Chomeka, enda. Chukua mizigo. Chukua mizigo.
Nimemwachilia huyo, acha aende sasa.
Mwachilie haraka.
Nimemwachilia.
Mwachilie haraka.
Hautawahi nisikia.
Changanyikiwa.
Lakini
Toka enda. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Kwa jina la Yesu. Fire. Fire ni moto. Moto ndio hiyo. La pa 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 pa. Ya la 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 la. Maisha yake. Fungua maisha yake. Toa hiyo. Toa hiyo maroho. Toa hiyo maroho. Toa umalaya.
nimetoa.
Umempatia umalaya.
Oya kabisa.
Umempatia umalaya.
Anaendanga huyu ni malaya. Ndio hiyo.
Ameshika wangapi kwa umalaya?
Hayo, achana naye.
Shika hii. Ameshika wangapi?
Achana naye.
Umempa umalaya.
Tulikuwa nataka hata agonjeke.
Umalaya. Hata agonjeke.
Akaona hivyo, akaona atakufa na ukimwi, ikabidi akimbilie pombe, hataki kifo. Hata ana mtoto akatoroka.
Ana mtoto.
Lakini umalaya naye amepiga, si ati ni mchezo, miaka mingi.
Miaka ngapi umalaya?
Mingi hata siwezi kuhesabia.
Ameshika nani kwa umalaya?
Kushika watu wanaume, anawapea hata magonjwa. Anawatupia spirit za ukimwi, lakini yeye si ati ni mgonjwa. Anawarushia hizo waende wakagonjeke mbele na wanagonjekanga.
Wanagonjeka? Amerushia wangapi ukimwi?
Wengi hata wamepita 100 bwana.
Wamepita 100. Na pastors?
Ukilala tu na yeye ukigonga, ni hivyo ushagonjeka wewe hauna maisha.
Ukigonga. Ukigonga umegonjeka.
Unaenda unapatana na ule ako nayo sasa unagonjeka.
Na pastors?
Huyu achana naye. Hayo amelala na watu hata pastor.
Pastors wangapi?
Ameharibu paka makanisa pia kanisa.
Amelala na pastors wangapi?
Pakulala hata akijaribu anatoroka juu anaogopa. Alilala na mmoja sasa akaona anaharibu kazi sana. Juu hadi anatumiwa kwa kanisa na mambo mingi sasa akatoroka.
Alilala na pastor.
Hata kanisa anakaa huko nyuma juu anajua kikaa pale mbele hatari.
Atashika pastor. Alala na pastor mgani? Huyo pastor ako wapi? Mlishikia wapi? Ako anga gani?
Aliisha hadi akaingia huko kwetu.
Aliisha akaingia kwenyu. Na hapa
Hapa bado, hapa amekuja kuombewa, amefika mwisho wa maisha huyu.
amefika mwisho wa maisha. Na makanisa mnashikaje?
Kanisa mambo mingi, kufanya watu wafinye simu, kushika sadaka.
Wafinye simu.
Kuona watu kaa hapo mbele anaona pastor akiwata hana kitu.
Pastor akihubiri wanaona ndani. Nini pornography?
Si ndio?
Pornography ni yenyu.
Ati?
Pornography ni yenyu.
Si ndio? Kwani ni akina nani?
Mnafanya ni yenyu. Mnafanya watu wafinye simu aje?
Sasa sio watu wanakosa concentration ama wanalala. Vitu kaa hizo.
Vitu kama hizo.
Na zinginezo.
Na kuchoka.
Hata kuchoka.
Mnachokesha watu kwa ibada.
Watu wanasikia tu wamechoka wanataka kuenda sasa masaa imefika hata kawajaka.
Hata leo nyinyi ndio mmechokesha watu huku.
Si ndio hiyo, si kazi yetu ni hiyo. Sisi hatuwezi kushindwa na kazi. Labda wewe ushindwe uende nyumbani, sisi hatuchoki.
Wenyewe mshindwi. Mmemfanyisha umalaya sana.
Huyu achana naye, huyu hata haezi pendwa na wanaume. Tumemshika ndio afanye umalaya. Huyu akipendwa na wanaume hatuwezani na hiyo kazi. Tunataka tu akufe, si alikataa. Sasa huyu ni wa kuenda tu. Tunapima kaburi asonge na ibada ende kabisa.
Aya. Ni nini inafanya mumkamate? Mnatumia nini?
Si tunamtupia tu maspiri. Tunajua yeye alisikiza huyo pastor. Sasa huyo pastor ndio alikuwa tu na nguvu yetu.
Kwa huyo pastor ndiye aliwaingiza huko.
Huyo ndio alishika hiyo nyota sasa asiwahi toka hapo sasa.
Haya, leo mtaa atatoka.
Kizurura.
Fire, fungua. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya. La pa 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 pa. Changanikiwa. Toa malaya ndani. Toa malaya. Fungua wanaume wamefunga. Fungua mpaka huyo pastor. Changanikiwa. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya. Toa malaya wako. Toa malaya. Hiyo ni nini? Hiyo saini gani?
Hii ni ya kumpea nguvu.
Chomeka damu ya Yesu. Unashikaje wanaume na macho? Unawashikaje na macho?
Kuvuruta. Kuvuruta.
Unavuruta macho?
Hata huyo akivurutika, huyo amekufa, si lazima kulala hata.
Unavuruta aje wanaume na macho? Unawavuruta aje? Unawavuruta aje?
Si ukikubali, na kuangalia, ukimwangalia huyu msichana anakutupia hizo roho za kifo na huko ukakufia mbele. Hata si huyo tu pandisha cheo. Huo hata alalangi na wakiwaangalia ni hivyo.
Huyu mmempandisha cheo, anawaangalia. Huyu ni nani kwenyu?
Huyu alikuwa mkubwa kabisa. Huyu ile kazi amefanya, unajua kutoka azaliwa amekaa huko kwetu. Sasa hebu imagine kazi ile amefanya.
Oh, kutoka azaliwe. Mlimchukua kitambo alipozaliwa.
Hey! Ndio hiyo.
Nani aliwapatia huyu alipozaliwa?
Huyu ni anti yake alimpeana kafara huko afanye kazi, yeye analipwa. Huyu ni kazi tu, anachapa kazi kama hakuna kesho.
Anachapa kazi.
Si ndio?
Aya, chomeka, changanikiwa, changanikiwa, fire all over, fire all over, fire all over. Madhabahu ya Illuminati, leteni moto, sema, sema, fire, sema, fire, choma hiyo madhabahu, fire, choma, fire, choma, fire, tena, fire, tena, fire, vamia na moto, fire, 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 uko baharini, fire, tuma moto, fire, tuma, fire, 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 free in Jesus name, free. Nielezee pasta na mbuzi.
Niliendanga kwa pasta mwingine Dandora. Juu kitu ilikuwa inanisumbua. Akaniambia ndio nifunguliwe hizi vitu ziishe nitoe mbuzi. Nikaenda nikampea 10K. Hata nilikuwa nimekataa, nikaota ndoto sijui kama ni ya shetani. Ndio nikaamka nikapeleka hiyo pesa. Akanunua kondoo, si mbuzi. Alafu akachinja akamwaga damu, akaeka hiyo hati.
Akanunua kondoo wapi?
Sijui, mimi nilipata kama amenunua, nilienda tu ibada, nilifika asubuhi kama ameshanunua, sijui alinunua wapi. Sasa venye alinifanyia hiyo ibada, sasa nimeishi tu hapo, hata nikikata hizo vitu bado zinakaa tu. Na since ni juu.
Alichinja ukiwa hapo? Alipochinja mkafanya nini?
Hadi akaita watu wa kanisa wakatoa hizo wakapika, tukakula na ugali kwa.
Mlikuwa mkule tu.
Alifanya ibada juu alitoa heart, juu akachoma, akasema ati hiyo heart isipochomwa, ati hiyo kitu, hati ya hiyo mbuzi.
Nini isipochomwa? Hati ya mbuzi.
Ati hizo vitu zinaendeleanga, zitaendelea kurudi.
So alipochoma what happened?
Sasa mimi nilikuwa nimeenda kutoka kwa hiyo shetani, instead hizo vitu ziishe, sasa mpaka saa hizi ziko tu haziishangi.
Na kwa nini mlichinja mbuzi na hiyo iliisha zamani?
Alisema tuchinje ndio ziishe, nilikuwa bado nataka kutoka. Sasa ndio akaniambia niende tuchinje hiyo mbuzi. Sasa kumbe sikuwa najua kama ni ako kwa shetani, kama anataka kunirudisha nyuma. Mimi
Na umalaya umefanya miaka ngapi?
miaka mingi.
Unatega wapi?
Hali kwingi tu tao kuendelea. Hata town.
Town wapi?
Huko tu kwenye watu wanasimamanga.
Kule watu utega. Na unatega wapi pengine? Oh, kwa maklabu. Kila usiku.
Hata ni venye nilirudi ushago juu ya wazazi ndio sasa nimejipea break, nikitoka tena ninataka kuenda.
Mwisho umeenda kutega lini?
Kama Julai, ya June hapo Julai, June.
Na sasa mami nikuulize, unaitwa nani?
Beatrice.
Sasa Beatrice, utaokokea wapi kama ukikombolewa utarudi kutega? Na hapo ndio unaongezea hiyo mapepo nguvu.
Mimi acha niamue tu nikae kwa kanisa, hiyo ndio inaweza kunisaidia. Juu mimi sijakuwa na madhabahu. Sasa hata nikifika mwisho na natupilianga tu na huko.
Na pasta ulimfanyia nini? Kuna pasta ulala naye kanisa ikaisha.
Zamani. Lakini venye niliona pastor analala naye kanisa inaisha, hata unaenda kanisa unaweza angalia tu kanisa ishe, si lazima hata ulale nao.
Ukienda unaiangalia inaisha.
Unaangalia hata unakanika, unachukua video, unafanya vitu kama hizo.
Na unasema nini kwa mawazo ndio iishe?
Si unasema hii sasa hapa hakuna kitu. Na inaisha. Kuna pastor moja ndio alinishika. Sasa ndio nikaona na nikaogopa.
Alikushika wapi?
Nikichukua videos kwa kanisa yake huko town kama like 7 years huko.
Ukiingia kwa kanisa unaanza kuchukua video.
Unajifanya ni picha kumbe unachukua videos za kanisa.
So ukichukua video unafanya nini?
Sasa unaongea, unaona hii kanisa hata hakuna kitu itakaa na inaisha, hata huyo iliisha.
Huyu alikukamata iliisha. Alikukamata na ikaisha. Lakini sasa mission ya kumaliza makanisa umeacha ama bado unafanya?
Sitakangi hata mimi nikienda kanisa nakaanga huko nyuma juu ukikaa hapa mbele unaanza hizo vitu zinakuongelesha. Vile utafanya, venye utashika pasta, venye utaharibu sadaka, watu wakienda kuwekelea unafunga, watu wasikia hawataki.
Unafunga watu wakienda kutoa sadaka wasikia hawataki.
Unafunga hivi kwa watu wakikaa pale wanasikia hata hawataki, wanakaa na pesa yao.
Wanakaa na pesa yao. Sasa hapo wakati umeingia haujafunga?
Leo sijafunga juu nimefika mwisho, hata nimekuja kufunguliwa. Hata ikiwa nakataa tu, hata nikiwa huko ikijaribu nakataa, nakataa.
Au unakataa kutumika hivyo? Na hiyo ya simu umetuambia kuna hiyo mnafinya, unafanya watu watoke kwa concentration, Wafinye simu.
Si ndio mtu anaingia WhatsApp.
Na wakifinya simu sijui wanaona pasta akiwa uchi.
Hata we mwenyewe kwa inaanza na we na pia hao unawarushia hizo spirit. Ukisima ukika kama hapa, wewe ukihubiri mtu anaona kama una nguo.
Unatoa pasta nguo. Na pasta mwenyewe
Una imagine unaona venye yako hivyo venye anakaa hivyo.
akihubiri hapo unaona na nguo. Na ukimwona kwa TV.
Hata kwa TV unafunga watu wasifunguliwe, hata huku mtu akifunguliwa unashika hiyo baraka isimuingie arudi na mashida. Lakini nimekataa sasa juu nimechoka, hata mimi sitaki hiyo maisha. Juu mimi sikuingia kwa hiyo shetani, mimi nilijipata huko, hata sijui
Na umalaya ulianzaje? Nani alikupeleka kwa umalaya?
nimepata na marafiki wengi wanani introduce kwa umalaya, lakini pia juu ya unajua mtu akiwa huko unanyima kukua kwa relationship, ndio unaona watu wengi wako huko kama hao ma celebrity wakaangi sana kwa hizo relationship. Sasa unakaukiwa.
Kuna ma celebrity unajua wako huko.
Wengi wako.
Na lesbian. Wasichana wale umekuwa nao huwezi hesabu. Na ukilala nao unawafanya nini?
Si unawaingiza. Pia unawaingiza yeye ya hiyo na bado unawarusha huko.
Hiyo roho.
Sasa wenyewe wako huko, juu hata wengi wao ma lesbian wanakuanga huko, especially wale wanakaa wanaume. So ukipata wale wenye wamejua unawafundisha fundisha unawarusha na huko. Pia unawarushia hiyo spirit waendelee wakisambaza, pia wewe unasambaza.
Wewe huna mtoto?
Hapana.
Hujawahi olewa? Na hujawahi beba mimba?
Nishaitoa moja tu peke yake kitambo nikiwa shule.
Uogopi hiyo maisha?
Si ninaogopa pastor, sasa mimi nitafanya nini? Unajua mimi sikupenda kwangu, mimi sikuingia kwa shetani. Hata si ati niko na pesa.
Hiyo inasema nini?
Hii ni brother yangu ule alikufa, niliandika hapo.
Ukamuua na ukamwandika. Kwani
Niliandika tu nimkumbukange.
sasa ukumbuke nini na ulimuua?
Nilikuwa nimempenda tu.
Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nimekataa kutumika kwa umalaya, kwa lesbian na kwa ushetani.
Bwana Yesu, nimekataa kutumika kwa umalaya, kwa lesbian, kwa ushetani.
Hiyo kompyuta Yesu iondoe na unipatie maisha mapya.
Hiyo kompyuta Yesu iondoe na unipatie maisha mapya.
Come out. Out. Lesbian out. Fungua wale wasichana umefunga. Fire. Out in the name of Jesus.
Unanifukuza naenda mtandao nitafute wengi.
Unaenda kwa mtandao. Fungua.
Unijui.
Eh?
Unijui.
Wewe hujui Yesu. Damu ya Yesu. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo. Toa lesbian. Toa lesbian. Toa lesbian.
Ah, ni hivyo.
Toa lesbian.
Unaniumiza mkuu.
Toa lesbian. Toa lesbian. Toa lesbian. Toa lesbian. Toa lesbian. Toa yote. 1, 2, 3. You're free. Na kuna wale wa family.
Mimi
Family ni wangapi?
kama watano.
Cousins. Makazi ama nini? Makazi ni watano.
Hadi kwa kanisa una practice hiyo lesbian.
Nasema kwa family ni watano. Umelala nao. Na hawajui kama umewaingiza. Kwa kanisa wangapi?
Mwenye nilala naye hadharani ni mmoja kwa kanisa ndani.
Mkalalia hapo ndani ya church.
Kwa kanisa nilimpeleka na huko nje.
Oh.
Nilimtoa nikampeleka kama pale nje.
Ukalala naye hapo nje. Ukamwingiza hiyo roho.
Nikamrudisha kwa kanisa, mimi nikaenda nyumbani.
Wewe uko hii dunia wewe. Father, in the name of Jesus, I release new beginning. Ninavunja hiyo nila na hiyo madhabahu in Jesus name. Nataka nikuone.
Beatrice.
Beatrice. Tulifanya deliverance Wednesday. Hiyo mambo yote ulisema ilikuwa ukweli ama ulikuwa umechanganyikiwa hiyo siku?
Kweli.
Ni ukweli. Uliingia huko lini?
Nilijipata huko tu, sikuingia mimi mwenyewe.
Ulipata ufahamu lini uko huko?
2019. Sasa miaka yote nilikuwa natumika tu. Hata mara ya kwanza nilikuwa nafikiria ni uchawi.
Ehe.
Nilikuwa nafikiria ni uchawi kitambo.
Eh.
Nikakuja nikafikiria mimi ni pastor. Sasa unaona vitu zinafanyika utafikiria wewe ni pastor.
Kwa nini ufikirie wewe ni pastor?
Sijui unaona vitu kama ndoto zinafanyika.
O, unaota kitu inafanyika. Ukadhani wewe ni nabii. Ehe.
Sasa nikaendelea hivyo, nikaanza kwenda makanisa juu shida iishe.
Sasa hapo ulikuwa unaenda kule kwa street hapo 2019 ulikuwa unaenda street, ulianza lini?
Eh? Kitambo tu sana, hata before ya 2019, 2014, 13 huko, 11.
Nani alikupeleka huko? Ulitoa wapi hiyo ujasiri?
Nilikuwa tu nasikia sauti inaniambia niende, hata si mtu alikuwa.
Yaani nasema mara ya kwanza kwenda street, nani alikupeleka ama ulisikia nini?
Tulienda kutafuta wazungu.
Oh, sasa hiyo ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa kama 20.
Ukasema mtafuta, sasa mnatafuta wazungu wapi? Kwa street.
Huko kwa hoteli, kwa clubs kubwa kubwa hizi.
Mkaenda twende kwa wazungu, hehe.
Sasa ukienda huko watu wanasimamanga, wanatega, inaitwa kutega.
Oh, wanatega.
Unanunua kama soda ama maji unaekelea, unakaa hivyo kwa meza.
Oh, wewe hauna pesa unanunua tu kidogo.
Ama soda ya 100 ama hiyo maji ya 100.
Oh, unakuwa umejipanga na kamia 200. Unaweka hapo. So mzungu akikuja anaona uko na pesa ama anaonaje?
Unajieka vizuri, unakaa smart.
Unajiweka high class.
Unajipaka makeup, unakaa smart. Sasa ukikuja wanaona pia wewe uko hapo,
Uko level yao.
uko level yao, akikaa huko wanakufuata wenyewe.
Sasa ulipata mzungu?
Nishaipata mmoja huko, lakini tuliachana.
Kwa nini?
Nilitoroka tu, hivyo tu.
Oh, mwenyewe ukakimbia. Sasa hiyo maisha ya street ukaendelea, ndio sasa ukakuja kujua pia ulikuwa umeingizwa kwa
Sikujulia hapo juu mambo ya hizo vitu si ya street peke yake, iko na mambo yote ya huko.
Okay.
Sasa hiyo streets ni kitu tu moja ya huko. So si streets ilifanya nijue mambo ya hiyo shetani
Huko sasa huko kulikuwa na hiyo utegaji
na kuweka hizo madawa kwa drinks hizo tu.
ile kanaitwa nini kale kitu. Umewekea wangapi mchele?
Nilikataa, nilikuwa naenda na nunu.
Hujawahi wekea hata mmoja.
Nilikataa juu niliona watu wana
Lesbian pia iko hapo. Ama iko imefika lesbian?
hata hiyo iko tu.
Lesbian iko.
Lakini we unaenda kama customer, si ati we unakaa ukai kama we unaenda, we unaenda kama customer tu.
Sijaelewa.
Sasa we ukitaka kwenda kama lesbian ukai kama malaya wa kutafuta wanaume, unatoka kwa nyumba na pesa unatafuta ule ako sawa, unaenda unamlipa, unalala naye.
Oh. Oh, unalipa. Sasa wewe ulikuwa unalipa ama unalipwa?
Au lesbian unalipa, si unatafuta dem, unatafuta msichana.
Sasa ukachanganya hizo zote. Sasa na hiyo yote unafanya na unaenda kanisani.
Nilikuwa naenda kanisa,
Kanisa wanakupatia nini? Anointing ama nini?
nilikuwa naenda tu na ufanywa deliverance mashida moja moja ukiwa hapana, si nilikuwa naficha.
Lakini hauambii wewe uko kwa hizi. Unaficha hiyo.
Sasa nikiwa na shida moja naenda naombewa, ikiisha narudi na huko, nikipata shida ingine narudi kwa kanisa.
Mwadhani. Sasa na mambo ya devil worship.
Hiyo niliingizwa nikiwa mtoto. Sasa nilikuwa natumika kila kitu. Mimi hakuna kitu sijatumika kitu huko kwa hiyo shetani.
Sasa tangu tuombe Wednesday, what's the difference?
Kuna difference kubwa juu hizo vitu sasa hizi ni kazi zinaongea mbili tatu, zilikuwa zimejaa, sasa zilikuwa moja zinaongea kama watu 2000. Sasa hizi zinaongea mtu mmoja mmoja kwa umbali, ni kama zinaisha.
Na kanisa mliniambia assignment mlikuwa mnakamata aje?
Kuna assignment ya kushika pastors, unashika washirika, unawafundisha hizo malesbian, umalaya.
Na pastor mnamfanya nini?
Unalala tu na yeye, unamfunga hata achanganikiwa, akisema vitu zinapotelea, anatoka kwa hesabu.
Aelewi nini anasema.
Anasema alikuwa anasoma Bible akaacha, anaanza vitu zingine hata zaziko hapo.
Na sasa na kanisa ile ya video
Unachukua video unaharibu hiyo kanisa, unaenda sijui ukichukua ni nini ilikuwa inafanyika, inapelekwa kuko kwa baharini. Sasa hiyo kanisa inaisha tu. Inapote, inakaa inaenda, watu wakienda, inakuja inaisha.
inaisha hivyo. Na washirika concentration
Unatoa hata na simu kulala.
unafanya walale.
Hata ukitoka unawaambia hii kanisa hata si mzuri, huyo pastor unawaambia.
Oh, unaanza kueneza habari mbaya hata kama pastor hajakosea.
Unawaambia hata kama humjui. Hata ukikaa tu unatafuta watu, ukitoka nje unaanza kupiga story ni kama kanisa ilikuwa aje, unawaambia hata hiyo kanisa.
Kumbe ndio wale basi walianza. Si kweli? Sasa tangu tuombe you are doing good.
Saa hizi naisha hata nimefurahi.
Sasa haukunywi. Ulikuwa unakunywa gani?
Pombe.
Zote. Bangi. Ya hiyo huwezi fanya ukiwa nomo. Kindukulu. Gani nyingine nisikia wanaita hivyo.
Zote tu zenye zinatumiangu.
Mpaka ile ingine, ile ya kuvuta kwa kebe inaitwa nini? Moshi ile. Shisha yeye. Pia hiyo ulikuwa unatumia. Sasa tangu tuombe tamaa ya wanaume imeisha ama what do you feel?
Hiyo shetani ndio zimeisha, hata hiyo tamaa imeisha na hiyo mashetani hiyo hata ndio naangalia sana juu hiyo kama haijaisha hata hizo zingine ni ngumu ziishe,
Yes, tarudi. Kwa hivyo sasa unaendelea vizuri.
Juu hizo vitu zimeisha zile unajua hiyo ni kuongea, mtu anaongeleshangu ufanye ufanye.
Oh, ni kitu unaambiwa. Na ukiambiwa huwezi kosa kufanya.
Unaambiwa sasa hauwezi kosa kufanya. Sasa hiyo ndio imeisha na hiyo ndio ya maana sana.
Thank you. Yesu akulinde kabisa. Nenda uketi. We? Tumpe Yesu alaka msie makofi.